Yammi amethibitisha yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Mbosso, anadai kwamba nampenda sana. Ni maneno ya mwanadada Yammi kutokea The African Princess ambaye ameweza kuthibitisha kwamba yupo kwenye mahusiano na Mbosso na huku akidai kwamba anampenda sana. Siku za nyuma Yammi aliweza kutamka kwamba mwanaume ambaye alionayo au mpenzi wake alionayo ni jina lake linaanzia na M, huku akiulizwa na Baba Levo hiyo M inamaanisha nini, ndipo aliponyosha maelezo kwamba ni Mbosso. Hivyo Mbosso anampenda sana kwa kuwa ni mtu ambaye amemkaa sana kwenye moyo wake. Ikumbukwe stories zilianzia nyuma ambapo Mbosso na Yammi waliweza kuonekana kwenye wimbo mmoja huku wakiwa na ukaribu zaidi, huku na Zuchu akiwa akitia neno kwamba kaka yetu tunamfahamu, tutamnunulia lori la P2 Yammi ili awe na kunywa kwa sababu hajawahi kumwacha mtu salama. Kwa upande wake Yammi ndiye ameweza kuthibitisha kwamba yupo kwenye mahusiano na Yammi ambaye anatokea The African Princess Label, huku Mbosso Khan yeye akiwa anatokea WCB Wasafi inamilikiwa na Diamond Platnumz. Yammi anatokea The African Princess ambayo inamilikiwa na Nandy. Wawili hao waliweza kuonyesha ishara za mapenzi baada ya kuonekana wakiwa pamoja kama inavyoonekana kwenye picha siku za nyuma, ambapo wawili wengi wakadai kwamba wawili hao wapo kwenye mahusiano ya kisirisiri, lakini safari hii Yammi ameweza kunyosha maelezo yake kwamba yeye ni kweli yupo kwenye mahusiano na Mbosso na hivyo anampenda sana Mbosso kwa kuwa ni mtu ambaye anamhitaji na hadhani kama anaweza kuja kuachana. Aliweza kuzungumza Yammi mwanadada huyo. Ikumbuke nyuma nyota ya Yammi ye iling'ara kutokea WCB baada ya msanii D-Voice kudai kwamba naye anampenda sana Yammi na anatamani awe msichana wake, lakini baadaye Mbosso ndipo aliweza kumpiku bwana mdogo huyo D-Voice ambaye hakuweza kufanikiwa lolote kwa mwanadada Yammi ambaye yeye anatokea The African Princess ya Nandy, huku akiwa na sifa zake za pekee. Sifa ya kwanza ni pamoja na kuacha tumbo wazi, huku wengi wakidai kwamba ni mwanadada ambaye anawavutia wanaume wengi.